Itatokea ndani ya nchi hii.
Something will happen in this land.
Kuna amani baina ya uongozi ulioko madarakani na vyama vya siasa,
There will be peace for the ruling people and the other parties.
lakini ninaona mbele
But ahead, there's a challenge that will come
kuna changamoto ambayo itakayotokea baina ya vyama hivi hivi na serikali iliyopo madarakani.
among these parties and the ruling government.
Kuna mgogoro utakaotokea baina ya serikali iliyoko madarakani na hivi vyama vingine vya siasa baada ya miezi 2.
There will be a crisis that will happen. The ruling government and other parties after 2 months.
Ninaona hilo jambo likianza kutokea.
That thing will happen.
Kwa hiyo inapaswa tuombe kwa ajili ya hilo jambo lisije likatokea, maana likitokea ile amani mliyoiona baina ya vyama vya siasa na chama tawala itaondoka tena.
We need to pray for that thing so that it doesn't happen. So if it happens, the peace that is prevailing among the ruling parties and the ruling party, the peace will come.
Lakini nimeona vyama hivi vya siasa ndivyo vitakavyo attack serikali iliyoko madarakani, na baada ya hapo chama tawala chama tawala kitachukia yale makubaliano walioweka, watayavunja, lakini watakaoyavunja ni hivi vyama vya siasa.
But I have seen those parties, they will come and attack the government that is and after that, the ruling party, the ruling party will not be happy the things they had agreed, and they will break the covenant. When they break the other parties, and God said, we pray for that thing so that because
Na Mungu ameniambia niombee hiyo jambo, maana itakuwa mbaya. Lakini Mungu ameniambia tena.